Ameteuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Karua amekuwa mwenye mchango mkubwa katika ukuaji wa taifa la Kenya kisheria na pia mwanamapinduzi asiyependa mchezo kazini. Tangu akihudumu kama hakimu, wakili na hata waziri, amekwaruzana na viongozi wa ngazi za juu serikalini na hata marais. Wakati wa utawala wa rais wa pili wa Kenya hayati Daniel Moi, Karua alijiunga na wanaharakati kupigania ukombozi wa pili. Aliwakilisha watetezi wa haki za kibinadamu waliokamatwa na kufikisha mahakamani na serikali ya Moi. Kwa wakati mmoja, aliondoka kwenye mkutano uliohudhuriwa na hayati Moi. Karua alimwakilisha kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga mahakamani wakati wa utawala wake Nyayo.
At that time, very few lawyers were prepared to represent me. But this woman, then a young lawyer, led a team of 27 lawyers to defend my legal detention.
Wangari Karua anakumbukwa sana alivyosimama na rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya hayati Mwai Kibaki kwenye mzozo wa uchaguzi uliokumbwa na utata baada ya machafuko ya mwaka 2007. Kwa juhudi zake, Kibaki alisalia afisini. Miaka miwili baadaye, mwaka 2009, Karua alijiuzuru kama waziri wa sheria baada ya Rais Kibaki kuwateua majaji bila kumuhusisha. Karua alihisi kutengwa na serikali ya Kibaki.
I must listen to my inner voice. And if I feel that my remaining is of no benefit to Kenyans, then I don't want to live a lie.
Ingawaje ameteuliwa kama mgombea mwenza kwenye muungano wa Azimio la Umoja, Karua amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Mchakato wa kubadilisha katiba aliupinga vikali.
Hata soka haiwezi chezwa kama timu sio mbili. Kwa hivyo kwa kila proposal, let us have patience of entertaining dissent. Ukipropose BBI.